La taskhar man ibtuliya fi baiti bi an taqul dhaifu shakhsiya, usije wewe ukajiona mbora ukamdharau mtu ambaye kapata mitihani kwenye familia yake, ukamwona yule mtu hana malezi mazuri, hawezi kuongoza familia yake. Ukimwona mwenzio familia yake inateteleka, wewe usijigambe ukaidharau ukasema kwamba yule nani yule hana uwezo wa kuongoza mke wake na watoto. Angalia mwanae, angalia mke wake, angalia maisha ya nyumbani kwake, kisha wewe ukajiona bora kwa sababu mke wako anaswali, mke wako anavaa hijabu, pengine mke wako anasoma, pengine mke wako anafanya kheri na wanao. Wewe ukaona wenzio wote ni watu waliopotea. Ukimuona ana mapungufu fulani, muombee dua, Allah ampe thabata. Usio wewe wa kumsaidia sheitani kumlaani ndugu yako Muislamu. La taskhar man aflasa ba'da alghina, usimdharau mwanadamu mwenzio ambaye mwanadamu huyu alikuwa anamiliki uchumi, ukamwona hana maana baada ya kufilisika kwake, wewe ukasema safi ni mtu mpumbavu, fashil, hana muono mtu huyu, hata ukampa nini, huyu mtu hana uwezo wa biashara, ni mtu ambaye akili yake ndogo. Kwa sababu mwenzako alikuwa anamiliki uchumi, wewe unamuona uchumi ule, wewe una akili sana, yeye kapoteza mali ile, ni kwa sababu akili yake ndogo. Usifanye hivyo ndugu yangu katika imani. Wewe Muislamu, ukimwona mwenzio amefilisika, ameyumba kwenye kazi zake, muombe dua, Allah ampe kheri. La taskhar man udhiya almihna fi hayati, usimdharau mtu ambaye mganga njaa. Wanasema watu, yani hana kazi maalum. Usije ukafika mahali sasa, yani huyu mtu ajabu sana, fundi seremala yeye, jamani, rangi, fundi rangi yeye, mfukua mitaro yeye, yeye vijibarua, kila kibarua yeye, yeye ni yeye, yeye, yeye tu. La taskhar min sijin, usimdharau mtu aliyefungwa. Ukamwona mtu mfungwa, mtu kafungwa mwaka, miaka miwili mitatu, yuko Butimba, yuko magereza kadha, bi an taqula anhu, ukasema mujrim, dhalim, fasiki, huyu mtu mbaya sana huyu. Inawezekana kuna makosa aliyafanya yakampelekea akaingia gerezani, na Allah akasema waliokuwa ndani ya magereza tuwafanyie ihsani. Kama kweli mimi na wewe tunataka radhi za Allah na kupendwa kwa Allah, Allah anasema waangalieni watu wa gerezani, wayutimuna at'ama ala hubbihi miskina wa yatima wa asira inma nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Allah amehimiza ihsani tuwafanyie watu wa magereza. Inawezekana Allah kampa mtihani kwenda gerezani kule, ikawa ni kheri kwake. La taskhar min sijin, usimdharau mfungwa, useme hivyo, bali akipata mtihani mwenzio muombee kwa Allah, mwambie ewe Mola wangu, kama ndugu yangu huyu ilimpata makosa, Mola wangu iwe sababu ya kujirekebisha. Mola usinipe mtihani uliompa mwenzangu. Ishi hivyo wewe Muislamu, ishi katika dunia hii ukiwaombea kheri wenzako ili wewe upate kuombewa.
ضياء يملأ الآفاق ونور يبعث الأشواق، وفيه محاسن الأخلاق والقرآن.